Mbuzi, umenasaje hapa nakuuliza? Nitakutia kibao. Unanipa wakati mgumu sana. Mimi sasa hivi kuja kufanya mambo haya. Eh? Wakati wewe tunategemea wewe uwe msaada wangu. Eh? Ah.
Tola, hebu acha mambo mengi ya kunilaumu. Naomba unisaidie. Nimuoe mume wangu au mpaka watu watukute hapa jamani. Tola, sasa mbona umenileta kwako? Naomba uniruhusu mimi nimuoe mume wangu.
We zombi, haujui? Eh? Hivi utabadilika lini wewe? Yaani kila siku nakufundisha sheria na kanuni za wachawi, lakini umekuwa ngumu. Subiri kwanza nijichokonole kwanza.
Tola, naomba uniruhusu mimi nimuoe mume wangu lakini.
Kala mpuzi we. Wewe unafahamu kabisa. Pale ulipikawa umetoka kwenye mtego, ulikinasa pale. Na mtego ule ndivyo ukajua mimi, mtu ndivyo kaja kukunasua kukusaidia, ilibidi usirudi nyumbani kwako. Yaani wewe ulipika wepo hapo. Ndivyo kukuruhusu wewe kwenda nyumbani kwako. Basi na wewe unateka mbele ya mbali. Sisi tumeelewana? Wewe inabidi ubaki nyumbani hapa. Ukae mpaka nikuague. Nikutoe hizo nuksi zako hizo. Uninasaje wewe? Yaani wewe unanasa kama kanga. Eh? Alafu huyu mumeo huyo acha nitenda mimi. Eh, ngoja nikamuone mimi huyo, nikahakikishe kama lika wanzima au ndio mikufa. Lakini asilimia zote atakao wamekufa tu.
Kwa hiyo nafurahia kumwa mume wangu afe? Na kuuliza nafurahia ili mume wangu afe? Wewe kwako mbona hujamtoa?
Nitakupa bambu. Nitakupa bambu. Kwa nini unakuwa mjinga mjinga wewe? Wewe nyumbani kwako kuna kusaidia nini? Unataka kuniambia kwamba wewe mume wewe umeo ana ubora sana kuliko kazi yetu tunakifanya sisi? Eh? Shenzi wewe. Nimekwambiaje? Mimi nitakwenda kwa mumeo, si wewe kwenda kwa mumeo. Utakapokwenda wewe nitikukosa. Kwa nini nikukosa? Yaani najua kabisa wote kwenda kule unaenda kupotea, unaenda kuangamia. Nikuruhusu. Kilipo la chali hambi. Tulia nyumbani hapo. Kenge wewe.
Hata kama wewe ni mkubwa wangu, matusi sitoyavumilia. Nakwambia niruhusu nimwae mume wangu.
Sasa mimi acha niende. Eh. Nikamwangalia mmeo. Unafikiri mmeo unalilia sana, utafikiri figo. Kwamba yeye tuipo ondoka umepoteza maisha. Litaka kufa, liache life tu. Kwani shida gani? Shida yangu mimi? Wewe zombi. Acha mimi niende.
Nye vipwinto vipi? Mbona mnayumba yumba?
Mwambie wewe Busu. Wewe ndo mkubwa.
Nyosheni maelezo, acheni kukata viuno.
Maelezo gani unataka wewe? Mtoto wa kiume usikatulia nyumbani kwako, unalanda mtaani kutafuta umbea, unakusaidia nini wewe? Eh? Haya na wewe mwambie. Utaki. Domo jumba la maneno, nilijua nitasema. Eh. Ngoja nijichokonole kwanza. Utamu. Mwambie. Kwa utake. Haya, mimi naondoka.
Wewe Buzule, acha michezo yako kijinga wewe Buzule. Wewe Buzule. Buzule acha masiala.
Kaka Kona, mpeleke nyumbani kwake.
Sawa kiongozi.
Mpeleke haraka.
Mimi nilikuambia we bwana mdogo sana. Lopolopo wewe ndio uliko kuponza wewe. Haya sasa. Si ulikajifanyia mwongeaji? Zungumza. Tamba. Eh? Yaani wewe unakwenda kuliwa nyama na wachawi. Toka msimu ulivyokiingia tulikuwa tunashinda kula majani tu. Mchicha, kisamvu. Hata tuvikili mbuzi. Lakini wewe umeingia cheo cha kike, ulivyokiingia nkenge, tutakutafuta nyama. Kama ng'ombe wewe unaliwa siku ya Krismasi ama Pasaka. Cheki ulivyoke unanona. Toto unaonekana una mafuta eh. Alafu siku zote mtu jeuri ndio likawa ntamu. Mimi nilikaona kuinda sana wewe. Eh. Yaani mimi unasikitika unakwenda kuliwa. Bila huruma. Eh. Huyu mtoto wa mzee Mwinyi. Hadi nitafuta nini mimi? Eh? Mbona tayari kashajua mimi nilipokaa nafanya jambo gani? Ani kuja kunivurugia. Eh? Yaani toka nifike pata mikoba yeye tena. Ani kama mtu kutafuta kesi na mimi. Eh? Amesha sababu babu yake nilichokimfanya. Eh, wacha aje. Eh. Eh. Yaani nilikaona jua. Nilikaona jua, nilijua kabisa wewe kuja kivuruge. Wewe unanichukuliaje mimi? Unajiona wewe kidume? Unaniweza mimi? Babu yako mwenyewe alikawa mpinzani na mimi. Nimemuondosha. Kwa hiyo jeuri yako kupata mikoba ya babu yako, unaona mimi utanifurahisha kwenye mambo yangu? Eh? Kwani kitu gani wewe usichokikalia kufanya mambo yako? Umekuwa mtoto kunifuatilia mimi mambo yangu. Ah, kilichokuleta hapa nini? Umeitwa? Ulitumwa? Eh? Toka hapa.
Acha kelele wewe debe tupu.
Alilabu.
Ugegege gani unauleta huyu? Eh? Huyu kijana amekosea nini? Kijana hana hatia yoyote. Sasa kwa taarifa yako, mimi ndo mkombozi wa wanakijiji wote hapa. Mimi ndo mtetezi wa wanyonge. Na nikiwa hai, sitaruhusu kitendo kama hichi kitokee hapa. Mchukue uhai wa binadamu ambaye hana hatia yoyote. Ina maana mjui babu yangu ni nani? Mimi ndo mjukuu wa mzee Mwinyi. Aluwata ni mzee Mwinyi. Gwiji wa magwiji. Gwiji wa wachawi wote na wanga hapa kijijini. Naona ushasahau hichi kijiji kilipotokea. Mizizi yake imetokea kwa wazee Mwinyi ambaye ni babu yangu. Na wewe na wachawi zako wote hamna ubavu wowote wa kutishia sisi.
Yaani wewe tayari unajikuta wewe ndo sterling kijijini hapa. Na midevu yako kama chachandu hiyo. Wewe unanifanya nini mimi? Mimi mchawi. Kijiji chote hiki wewe unanielewa tola nani? Lakini wewe unajifanyia kiburi, unajikuta wewe unaweza kunizuia mimi mambo yangu yaende lama eh? Wewe mimi nitakuonyesha. Wewe kuna kitu unakitafuta, nitakuonyesha.
Wewe ndemwe nisikilize. Wewe uchawi wako peleka kwenu huko. Hapo hapo kwenye utawala wa Mwinyi.
Nitakugeuza mjusi hapa sasa hivi. Ah, potea!